PAULINA, PAULINA, jina lako na sura yako vimetawala ndani ya moyo wangu. Kwa nini mmeamua kunifanyia unyama kiasi hichi? Nimewakosea nini mimi? Sawa, ipo siku tutakuja kukutana.
We PAULINA, unachoniambia kinakwenda ndani yake wewe?
Ni kweli dada.
Ah, sasa kwa nini mliamua kuua jamani?
Dada, sio mimi, si yule mwanaume nakwambia wakati anapigana na.
Mimi nilikwambia PAULINA, mimi nilikwambia. Asa ayo, asisikia la mkuu vunjika guu. Umeona sasa? Hivi kuna haja gani kuwa na mahusiano na mtu kama yule?
Nampenda dada.
Na kukosa sasa mdogo wangu. Jela moja kwa moja hiyo mimi. Yaani sijui nitafanyaje. Eh? Maana kulia kwangu kote kumekuja kuishia hapa PAULINA. Kweli jamani, kumkataa umeona haitoshi. Ah.
Dada, sio mimi dada, ni yeye.
Yaani mimi mwenyewe malezi ameshanishinda jamani. Eh? Sasa inakuwaje jamani hapo? Inakuwaje mdogo wangu?
Lakini dada, ninachokuomba usifiche siri dada, usimwambie mtu.
Mimi siwezi kumwambia mtu PAULINA, wewe ni mdogo wangu, nikimwambia tu mtu yani wewe jela moja kwa moja.
Dada nisaidie dada. Dada nisaidie dada.
Lakini damu ya mtu wewe. Damu ya mtu hii PAULINA.
Dada nisaidie dada. Dada nisaidie.
Mimi nakusaidia. Kukusaidia kwangu ni kuficha siri tu PAULINA. Lakini muombe Mungu, hii damu ya mtu nyie ni ngumu sana yani kuipoteza.
Dada nisaidie.
Nenda ndani, nenda ndani kwanza katulize akili yako. Nenda ndani, nenda ndani PAULINA. Ah, maskini. Yaani mdogo wangu hata maisha bado hujajua jamani. Ish. Dada, kuna janga shoga.
Janga gani tena hilo?
Janga zito, zito juu ya mdogo wetu huyu PAULINA.
Jamani nyie watoto. Haya, janga gani hilo alilolifanya?
Hapo kwenye janga, yaani hapo kwenye kitu gani ndo kuna jambo zito. Hivi unajua mdogo wako ana jambo zito jamani dada? Yaani mimi
Sasa na wewe unaniambia jambo zito. Mbona uniambie? Mbona nyinyi mnapenda kunipa pressure mie dada yenu jamani? Eh?
nakwambiaje, PAULINA kakutwa na janga zito. PAULINA ameua.
Ameua.
Na mimi nilishtuka hivyo hivyo dada. Yaani kama wewe. Ha.
Haya, kamuua nani?
Shogangu ana kimpenzi chake. Yaani na hapo niliambiwa iwe si, lakini nimeshindwa kukaa rohoni. Yaani nguvu za kulihifadhi hilo jambo sina, kwa sababu kila siku ananiambia.
Jamani nyie watoto nyinyi. Eh? Mbona unataka kujiwekea matatizoni jamani?
Umeona dada? Umeona? Yaani mimi ndo napata majanga kwa sababu pale niko naye. Sasa nakwambia huyo mpenzi wake kila siku anafanya kazi ya kumtokea.
Eh?
PAULINA kila siku ana maruerue. Kila siku anatokewa dada. Ana wakati mgumu, sipati kukwambia. Nimevurugwa hapo nilipo mpaka nguo yenyewe nimegeuza. Sielewi mbele nyuma nyuma mbele. Nikaona nije nikwambie wewe dada. Siwezi kabisa kukaa nalo.
Eh? Nyie watoto nyie. Eh? Mnaniona mimi hali yangu jinsi ilivyo na matatizo ya pressure. Mbona mnataka kuniletea maradhi mengine?
Dada pole jamani. Sasa tunafanyaje dada? Maana wewe ndo mkubwa, wewe ndo kila kitu. Mimi mwenzio amenifika hapa.
Sikiliza mdogo wangu nikwambie. Hii ni tatizo ni kubwa sana. Ukiniambia sasa hivi nianze kuongea sio, nipeni kwanza muda kidogo ili nianze kutafakari nifanye kitu gani.
Muda mpaka lini dada? Mtu kila siku anazidi kutokewa, kila siku anaamka nangekewa. Eh?
Subiri, maana kuna mtu na mimi inabidi nimuombe ushauri.
Jamani, hii ni siri dada.
Sasa wewe unategemea mimi nitatoa ushauri gani? Na mimi kuna mtu pia inabidi anishauri.
Ndio ukisikia tena mtu msili wako na msili wake ndio hii dada.
Au unataka mimi nitoe ushauri gani hapa? Namuamini 100%. Sijui unanielewa mdogo wangu. Kuwa na amani.
Shoga yangu, yani kwa jinsi ulivyonielezea tu, hakuna namna nyingine, ni mdogo wako tumpeleke tu kwa mtaalamu. Usio kamaanisha hospitali, na maanisha kwa mganga wa kienyeji.
Sasa Briama, sasa mimi nitamfahamu vipi huyo mganga wa kienyeji?
Tatizo lako shoga yangu umezidi kuzobaa, basi niachie mimi Briama hapa, kila kitu nitamaliza.
Yaani shoga yangu, nadhani unanipa faraja. Na ndio maana nakupenda sana. Nikasema hili jambo linanitatiza. Ngoja nikampe akanipe ushauri rafiki yangu.
Yani kama ulilenga, yani hapa umefika sehemu sahihi, mimi ndo Briama.
Limeisha hilo.
Ai. Tulia, kila kitu safi.
Sikiliza mdogo wangu Paulina. Kwa tabia ulioifanya na kitendo ulichokifanya, sijakipendezewa nacho hata mara moja. Nimemwita rafiki yangu huyu tuje kukusaidia. Lakini ole wako urudie tena hiyo tabia. Hey, umtafute mtu wa kukusaidia, sio mimi tena dada yako. Sijui umenielewa?
Nimekuelewa dada.
Kabla halijapoa, nadhani umemsikia vizuri dada yako alichokwambia. Sasa ukirudia hiyo tabia, ukijamba mashuzi utajua. Yakanukie Tabora, yakanukie Singida. Sitahusika tena kukusaidia. Nadhani utakuwa umenielewa.
Huyo mtu wako huyo sitaki tena uwe naye na uachane naye. Sijui unanielewa?
Haswa, hebu jaribu kumpumzisha dada yako. Mpaka mdada watu aone fedheha tena kukaa na weye. Ah, jamani jaribu kujishikilia hata kidogo. Ai.
Basi dada zangu nimewaelewa, nisameheni.
Sio dada zangu nimeelewa, nisameheni. Ndio ujifunze. Wewe ni nini mbaya unalala kama umekufa?
Vipi kwani dada yake?
Yaani wewe kama ingekuwa mtoto niliyokuzaa mwenyewe kwenye tumbo langu nikakutunza mpaka nikakuzaa miezi 9, ningekupiga viboko. Hivi ni mtu gani nasema na wewe hunisikii?
Sasa mimi si nililala hapa sister. Hebu nilishie vitu vyangu basi.
We usiongee kama unaongea na demu wako huko. Haya sasa nisikilize.
Ngoja kwanza sister. Hivyo vitu ujue hivyo ndo gharama hivyo, unaona hivyo? Yaani hivyo ndo vinafanya mimi niishi yani. Wewe niekee hapa tuongee afu amani.
Haya vichukue. We si jeuri, vichukue.
Unajua sister bwana baridi mimi nakusikiliza, umekuja na swaga gani?
Nisikilize. Nina swali na leo nataka tuongee vizuri tuelewane. Unaweza ukaniambia una tukio gani linakukabili kwa sasa?
Tukio? Tukio lipi sasa? Afu sister bwana. Sasa mimi ningefanya tukio nadhani mimi ningetulia hapa. Au mimi ningelala hapa ningejiachia namna hii? Mimi sijafanya tukio lolote unavyoona yani. Sasa wewe nimelala hapa unaniambia mimi nimefanya nini? Au umeambiwa nini yani? Na nani alikwambia yani? Hebu nipe taarifa vizuri kwanza afu uone sasa mimi nitafanya nini.
We nisikilize. Kama bangi zako nilivuta miaka 3 nyuma na nimeona hazina maana, nimeachana nazo. Nisikilize kwa makini wewe. Umelala hapo umestarehe, sio kwamba hakuna ulichokifanya, bali bangi zako zinakukata stimu ya ulichokifanya. Sasa nisikilize, ninajua tukio ulilofanya na nakwambia ili uendelee kubisha, niachane na wewe mazima, ukafie jela. Wewe
Sikiliza, mimi jela siendi, afu usionyeshe kidole sasa. Mimi basi kuonyesha kidole dadangu, mbona nakuheshimu?
Hebu ni nani alikwambia kwanza tukio?
Nisikilize, una kesi ya mauaji.
Eh.